Maombi kwa lugha nyingine ya asili inaitwa tefila. Tefila, lugha ya Kiebrania tefila. Tefila maana yake ni self reflection. Kumbe unapokuwa unaomba, Mungu anageuza macho yako, anafanya uanze kujiangalia wewe kwa mtazamo tofauti, na utaona maeneo ambayo yanahitaji mabadiliko. Kwa maombi yatakuwa na mahusiano na mabadiliko. Na mabadiliko hayo ndio yataleta mafanikio kwenye maisha ya kila siku. Ni mabadiliko gani ambayo yanazungumziwa hapa? Kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na anasema na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ziko fikra ambazo umeziamini, ambazo umefundishwa kwenye dini, umefundishwa kwenye ukoo wenu, kwenye ukuaji wako, ambazo au taifa lako, ambazo zinakutesa. Sasa maombi yanafunua hilo eneo, yanaangusha kila fikra na kila wazo linalojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Zoezi hili linafanyika katika kuomba.